Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo hii tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unasema mambo ya msingi ya kujua juu ya fedha. Mambo ya msingi ya kujua juu ya fedha. Na Roho Mtakatifu akakufundishe. Roho Mtakatifu afungue fahamu zako sasa ukapate kuelewa kile ambacho tunakwenda kujifunza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mambo ya msingi ya kujua juu ya fedha. Fedha unayoipata ni matokeo ya huduma unayoitoa kwa wengine. Fedha unayoipata ni matokeo ya huduma unayoitoa kwa watu wengine. Fedha unayoipata ni matokeo ya bidhaa unayoitoa kwa wengine. Kabla ya fedha kuwepo, watu walikuwa wanabadilishana bidhaa. Kabla ya fedha kuwepo, watu walikuwa wanabadilishana bidhaa. Narudia tena, kumbuka kwamba nimesema kwamba fedha unayoipata ni matokeo ya huduma au bidhaa unayoitoa kwa watu wengine. Kwamba unatoa huduma alafu unapata fedha. Unatoa bidhaa ulionayo alafu unapata fedha. Alafu unapata fedha. Na nasema tena, kabla ya fedha kuwepo, watu walikuwa wanabadilishana bidhaa. Ilikuwa inaitwa barter trade. Watu walikuwa wanabadilishana bidhaa. Watu walienda sokoni kubadilisha bidhaa, kubadilisha bidhaa. Mfano, kama ulikuwa unahitaji mchele na una mahindi, basi jukumu ambalo jambo ulikuwa unatakiwa kufanya ni kwenda sokoni, kwenda sokoni, kwenda sokoni, kwenda sokoni na mahindi yako, na mahindi yako, kwenda sokoni na mahindi yako. Na utakapokwenda sokoni utakuta wenye mchele, kwa utampa yule anayehitaji mahindi, utampa mahindi yako na yeye atakupa mchele. Kwa biashara zilikuwa zinaendelea, watu wanaenda sokoni kama kawaida, lakini walikuwa wanabadilishana bidhaa kwa bidhaa, walikuwa wanabadilishana bidhaa kwa bidhaa, bidhaa kwa bidhaa. Watu walienda sokoni kubadilishana bidhaa. Bidhaa alionayo anaenda nayo sokoni, na akienda sokoni anakwenda kukutana na mtu mwenye bidhaa anayohitaji. Kwa hiyo ilikuwa biashara, ilikuwa ni mabadilishano. Unatoa bidhaa unapata bidhaa, unatoa bidhaa unapata bidhaa. Inategemeana ni bidhaa ipi ambayo wewe unahitaji, ni bidhaa ipi ambayo unahitaji. Na masikini kwa wakati ule alikuwa ni mtu ambaye hana bidhaa ya kubadilisha. Kama hana, wewe, kwa wakati huo kama ulikuwa huna bidhaa ya kubadilisha, ndio walikuwa masikini kwa wakati ule. Mtu yoyote ambaye alikuwa hana bidhaa ya kubadilisha alikuwa ni masikini kwa wakati ule. Sasa hii ni kanuni ambayo inatenda kazi hapa hata hivi leo. Hii ni kanuni ambayo inatenda kazi hata hivi leo. Hii ni kanuni ambayo inatenda kazi mpaka hivi leo. Narudia tena, kabla ya fedha kuwepo, biashara zilikuwa zinaendelea kama kawaida. Watu walikuwa wanakwenda sokoni kama kawaida, lakini alipokuwa anakwenda sokoni alikuwa anakwenda na bidhaa. Kama ana mchele, anahitaji mahindi, alikuwa anaenda na mchele sokoni. Akienda sokoni atakutana na mtu ambaye ameleta mahindi. Kwa anatoa alicho nacho, anapewa anachokihitaji. Anapewa anachokihitaji. Sasa kanuni hazijabadilika mpaka hivi leo, kanuni ni zile zile. Kama hutoi huduma yoyote ile au hauna bidhaa yoyote ile, wewe ni maskini. Wewe ni maskini. Kama hutoi huduma yoyote ile au hauna bidhaa yoyote ile, wewe ni maskini. Wewe ni maskini, au lazima uwe maskini. Lazima uwe maskini. Ni swali tu la kujiuliza, una kitu gani cha kutoa kwa watu wengine? Una huduma gani ya kutoa kwa watu wengine? Una huduma gani ya kutoa kwa watu wengine? Una huduma gani ya kutoa kwa watu wengine? Una bidhaa gani ya kutoa kwa watu wengine? Ili utoe hiyo bidhaa. Na nimekwambia kwamba kanuni haijabadilika, kanuni ni ile. Kabla ya fedha kugunduliwa, watu walikuwa wanabadilishana bidhaa kwa bidhaa. Sasa kanuni haijabadilika. Kama hauna bidhaa ya kutoa, huwezi kupata fedha. Kama hauna huduma ya kutoa, huwezi kupata fedha. Huwezi kupata fedha. Walimu wanalipwa mshahara kwa kutoa huduma.
Wanafundisha, alafu wanapata mshahara. Na mfanyakazi yote kwenye eneo lote ile, kuna kazi, kuna huduma ambayo anaitoa ambayo inampelekea yeye analipwa. Je, una bidhaa yoyote ya kuuza? Una bidhaa yoyote ile ya kuuza? Kwa sababu fedha ni medium ya mabadilishano. Je, una nyanya? Una vitunguu? Una matunda? Una mahindi ya kuchoma? Una nguo? Una viatu? Kwa sababu kama hauna bidhaa, kumbuka nimesema kwamba wakati kabla fedha haijatambuliwa, haijagunduliwa, watu ambao walikuwa hawana bidhaa ndio walikuwa maskini. Na kanuni haijabadilika mpaka leo. Kanuni ni hiyo. Kama huna bidhaa, wewe lazima uwe maskini. Kama hakuna huduma unayoitoa ambayo inapelekea watu wakupe hela, wewe ni maskini. Lazima uwe maskini. Lazima uwe maskini. Kumbuka ya kwamba huwezi kupata kitu bila kitu. Kumbuka ya kwamba huwezi kupata kitu bila kitu. Hii ni kanuni. Huwezi kupata kitu bila kitu. Huwezi kupata kitu bila kitu. Huwezi kutarajia kuvuna karanga kama hujapanda mbegu za karanga. Huwezi kutarajia kuvuna mahindi kama hujapanda mbegu za mahindi. Mbegu za mahindi. Mbegu za mahindi. Kupata fedha. Kupata fedha lazima utoe bidhaa au utoe huduma, au utoe huduma kwa watu wengine. Utoe huduma kwa jamii. Utoe huduma kwa jamii. Huwezi kupata kitu bila kitu. Huwezi kupata kitu bila kitu. Narudia tena, huwezi kupata kitu bila kitu. Kiwango cha fedha unachokipata kinategemea thamani ya bidhaa unayotoa, inategemea thamani ya huduma unayotoa. Hivyo ukitaka kuongeza kiasi cha fedha unayopata, ongeza ubora na kiwango cha bidhaa unayoiuza. Kumbuka, huwezi kufanikiwa kwa kufunga na kuomba. Huwezi kufanikiwa kwa kufunga na kuomba. Baada ya kufunga na kuomba, amua au chagua bidhaa au huduma utakayoitoa ili kupata fedha. Una nini? Una nini? Kwa sababu kama huna kitu cha kutoa, lazima uwe maskini. Hakuna namna ambavyo unaweza kufanikiwa kama huna kitu cha kutoa. Narudia tena, kabla ya fedha kuwepo, biashara zilikuwa zinaendelea, watu walikuwa wanakwenda sokoni, wanaenda na bidhaa, wanabadilishana na bidhaa, ilikuwa ni mabadilishano na bidhaa. Sasa kanuni haijabadilika. Kama hauna cha kutoa, usitarajie kupata fedha. Kama hauna huduma ya kutoa, hauna bidhaa ya kutoa, usitarajie kufanikiwa. Kufanikiwa. Kama hauna huduma unayotoa, usitarajie kufanikiwa. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Tulikuwa tunajifunza mambo ya msingi ya kujua kwa habari ya fedha. Ninaamini kwamba kuna kitu umekipata. Kama ulikuwa huna bidhaa ya kutoa kwa watu, amua sasa. Fikiria ni bidhaa gani ambayo utataka kutoa kwa watu. Kama kulikuwa huna huduma unayotoa kwa watu, fikiria kwamba ni huduma gani ambayo unaweza kutoa kwa watu, ni huduma gani ambayo unaweza kutoa kwa jamii. Kwa sababu hakuna kitu ambacho unaweza kukipata, hakuna kitu bila kitu. Hakuna kitu bila kitu. Hakuna kitu hata kitu bila kitu. Hata miujiza ambayo Mungu anatamani kufanya kwako, lazima utoe kitu, uwe na kitu. Ukiwa na imani unapokea muujiza. Kama huna imani huwezi kupokea. Huwezi kupokea. Hakuna kitu bila kitu. Hakuna kitu bila kitu. Hakuna kitu bila kitu. Kama hauna bidhaa ya kutoa kwa watu au kwa jamii, kama hakuna huduma ya unayotoa kwa watu au kwa jamii, wewe lazima utakuwa maskini tu. Tafuta bidhaa ya kutoa kwa watu. Tafuta huduma ya kutoa kwa watu. Kama unataka kufanikiwa, tafuta huduma ya kutoa kwa watu. Hakuna kitu bila kitu. Hakuna kitu bila kitu. Hakuna kitu bila kitu. Hata Mungu ili aweze kufanya muujiza anahitaji imani. Kama huna imani huwezi kupata chochote. Hakuna kitu bila kitu. Yesu alipokuwa na imani yako imekuponya. Kwa watu walikuwa na kitu, walikuwa na imani, na ndio iliyopelekea wakapata muujiza. Hakuna kitu bila kitu. Anasema yeye anayemwendea Mungu amini kwamba Mungu yupo, aende akiwa ana imani. Akiwa hana imani hawezi kupokea muujiza wake. Kwa fedha unayoipata ni matokeo ya huduma au bidhaa unayoitoa. Kama hauna bidhaa unayoitoa kwa watu au kwa jamii, lazima utakuwa maskini tu. Kama hakuna huduma unayoitoa kwa watu wengine au kwa jamii, lazima utakuwa maskini tu. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo nina post kwenye channel ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Usisahau kusubscribe. Lakini tambua ya kwamba hakuna kitu bila kitu. Kama unataka kupata fedha, lazima uwe na huduma unayotoa kwa jamii au kwa watu wengine. Lazima uwe na bidhaa ambayo unaitoa kwa watu wengine. Lazima uwe na bidhaa. Tafuta bidhaa ya kutoa kwa watu wengine. Kama ni nyanya, kama ni mboga za majani, kama ni matunda, kama ni nguo. Tafuta bidhaa ambayo inahitajika kwenye jamii. Tafuta bidhaa ambayo inahitajika kwenye jamii ambayo inakuzunguka. Alafu hao watu, hiyo jamii itakuletea hela. Utawapa bidhaa, alafu atakupa fedha. Hakuna kitu bila kitu. Hakuna kitu bila kitu. Narudia tena, hata kabla ya fedha kuwepo, biashara zilikuwa zinaendelea. Watu walikuwa wanakwenda sokoni, anaenda sokoni na bidhaa, anaenda kubadilishana na bidhaa anayohitaji. Anapoenda sokoni na bidhaa yake, kama ni mchele, anahitaji mahindi. Akienda sokoni atakutana na mtu mwenye mahindi, atatoa mchele wake na yeye atapata mahindi. Anapata mahindi. Biashara zilikuwa zinaendelea. Sasa kanuni hazijabadilika. Kama hauna kitu cha kutoa kwa watu, kama hukuna huduma unayotoa kwa watu, lazima uwe maskini. Lazima uwe maskini. Lazima uwe maskini. Tafuta jamii inayokuzunguka inahitaji huduma gani. Tafuta jamii inayokuzunguka inahitaji bidhaa gani. Utakapotoa hiyo bidhaa, watu watakupa fedha. Watu watakupa fedha. Hakuna kitu bila kitu. Hakuna kitu bila kitu. Na narudia tena, hata unapoenda mbele za Mungu, kama hauna imani, hakuna imani, huwezi kupokea muujiza wako. Ili uweze kupokea muujiza wako, lazima na wewe uwakilishe imani yako. Mungu aone kwamba una imani ndani yako. Ana imani, una imani ndani yako. Na ndipo na wewe utapokea kile unachokihitaji. Lakini pasipo imani huwezi kupokea kile unachokihitaji. Musa alikuwa na fimbo, Mungu kama amecheka, una nini mkononi? Akasema na fimbo. Na ndiyo ambayo ilitumika kugawanya bahari ya Shamu. Mwanamke yule ambaye mume wake aliacha deni, akamwambia una nini nyumbani mwako? Una nini? Akasema nina kichupa kidogo cha mafuta. Na ndicho ambacho kilitumika kufanya muujiza. Hakuna kitu bila kitu. Hakuna kitu bila kitu. Fedha unayoipata ni matokeo ya huduma unayoitoa. Ni matokeo ya bidhaa unayoitoa. Unatoa huduma kwa watu, unatoa huduma kwa jamii, alafu jamii inakupa fedha. Unatoa bidhaa kwa watu, na watu wanatoa fedha ili kuipata hiyo bidhaa, na wewe unapata fedha. Hakuna kitu bila kitu. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu na afungue macho yako uone fursa zinazokuzunguka, uone kile kitu ambacho jamii inakihitaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.